TAG haitambuliki mbinguni isipokuwa baadhi ya watu walioko ndani ya TAG. EAGT haifahamiki mbinguni isipokuwa baadhi ya watu walioko ndani ya EAGT. FPCT haijulikani mbinguni isipokuwa baadhi ya watu walioko ndani ya FPCT. Madhehebu yote ya kiroho kongwe na ya sasa haijulikani mbinguni isipokuwa baadhi ya watu mle ndani ambao wameibeba kweli. Maandiko yanasema Mungu amejisazia watu ambao hawapigi goti kwa Baali. Swala la mapambo pamoja na takataka nyingine tumekuwa tukizungumza, lakini imekuwa ikipata upinzani mkubwa sana kwenye madhehebu, ila humo ndani wako watu wanaojielewa ambao wanaifahamu hii kweli. So usiende kwenye dhehebu au kwenye kanisa kwa kufuata mkumbo wa jina eti ni la kiroho, askofu wake ni wa kiroho, so ninakwenda. Hapana, nenda kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu mengi ya madhehebu hayo ninapoongea dakika hii tayari yameshavamiwa na kushambuliwa na yule adui, na ndio maana mimi nilishakataa ile theory ya kusema ukisafiri kwenda sehemu fulani tafuta kanisa la kiroho lenye jina ambalo ulikuwa unasali huko. Hapana, nitakwenda kule ambako Roho wa Mungu ananishuhudia ndani yangu kwenda kusali, kwa sababu anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ndo mwana wa Mungu. Usiende kwenye dhehebu ama kwenye kanisa kwa kufuata uhalisia wa askofu wake jinsi alivyo mbele za Mungu. Nenda kwa amani na kwa kuongozwa na Roho wa Mungu ndani yako. So usije ukajidanganya kwamba utanyakuliwa au utaingia mbinguni kwa kivuli cha dhehebu. Ile kweli uliyobeba ndani yako, ikiwa ni pamoja na kukataa mapambo na takataka nyingine, ndicho ambacho kitakubeba. Sasa Mungu awabariki, lakini pia Mungu awape neema. Ninayasema haya kwa sababu watu wengi wapo makanisani hawazini, wamekubali kuacha umbea, usengenyaji, lakini wamebeba mapambo kwenye miili yao. So mwisho wa siku wanahukumiwa, sio kwa sababu walizini, sio kwa sababu walitukana au walisema uongo, ni kwa sababu tu ya kitu kinaitwa mapambo. Sasa hili swala limekuwa likipingwa, lakini ndani ya hayo makanisa, I want to tell you, Mungu amejisazia watu ambao wanaelewa kile tunachokisema na tumekuwa tukiwasiliana nao. Mungu awabariki, lakini pia Mungu awape neema ya kufahamu yepi yaliyo mapenzi ya Mungu. God bless you. I'm Prophet Justine. Shalom.